Okay. Kutokea makao makuu ya Dimelloh TV hapa ni sehemu moja tu ndani ya Ufundi Dar es Salaam. Tuko na mwanaharakati mmoja anaitwa Osman Ochu. Ni mwamba ambaye kidogo tulipotezana hapo miaka ya nyuma, miaka iliyopita kadhaa. Sasa na leo tumeonana na ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Vipi hapa kati ilikuwaje? Maana ni aje bro?
Good baba, Amani, amani.
Kama kawaida. Shosho.
Kama kawaida.
Wapo washikaji na watazamaji mbalimbali ambao leo hii wanakutazama kupitia Dimelloh TV.
Ndio.
Unajua baada ya ile miaka kadhaa kupita kuna vitu vingi hapa vimepita mpaka kiasi kwamba leo tumeonana. By the way, maisha unajua harakati za hapa na pale siku hizi na kuona mitandaoni umekuwa mwanaharakati, umekuwa mwana mifumo nini, unang'aa mwanangu.
Kawaida brother.
Au sio?
Kama kawaida.
Yes, washikaji kitambo ambao tulipotezana nao miaka hiyo.
Ndio.
Yes, wanauliza "Mwamba yuko wapi? Mwamba yuko wapi?" Hivi baada ya pale ulielekea wapi? Maanake unajua ni miaka kama miwili mitatu hivi imepita.
Kama kawaida sio kwamba mwana harakati, ni mwana harakati, harakati ni nyingi. Jini hapa kichaa, nakumbuka miaka ile ambayo tulipotezana chini ya kama 2019 20.
Of course. Yes, umo umo umo.
Unajua mishemishe mjini, wana wengi nini, harakati hapa na pale, uweza kusabatika kila mtu kiupande wake. Unajua unapobezi sehemu moja, ukiona sehemu umefeli, lazima uweze kujikataa kuangalia channel nyingine zikoje. Imradi maisha utafute riski halali, mambo uende kihalali ndani ya sheria, maisha yaweze kusonga mbele.
Yes, umesema kuwa wewe kwa sasa hivi ni Mwanaharakati.
Mwanaharakati.
Mwanaharakati sasa hivi unashughulika na ishu gani? Na watu wanataka kujua, unajua, kwa sababu sasa hivi watu wanajaribu kuuliza Ochu Ochu Ochu, unajua ile watu wanatamani kujua, wanataka kujua vingi, kwa sababu tuko live pia. Wako washikaji mbalimbali ambao wanatutazama sasa hivi kupitia Dimelloh TV, na uzuri nitasoma jumbe zao zote ambazo wanazituma, kwa sababu washikaji wanauliza wakasema, ukimtafuta sana huyu mshikaji nini ili kwa sababu unajua kipindi kile maisha yetu ilikuwa hii yani kama vifaranga vile. Ehe.
Of course sema huwa nielezee kila harakati ambayo inaweza kuipitia na kuweza kufikia hadi hapa ni changamoto. Mambo ni mengi sana, huwezi kuelezea yote, lakini in short kwamba before na hivyo unaelewa changamoto, maana mishemishe zetu zilikuwa ni nini na nilibenzi sana katika kitu gani. So masuala yangu yale yale, kwanza ndo changamoto kubwa ambayo ilinifanya niweze kutoka kidogo nje ya Tanzania. Masuala yetu mazima yale masuala mambo ya magari.
Wow, ulitoka mpaka nje ya TZ Tanzania.
Na nililazimu kuwa hivyo kwa sababu kuna kitu nilikuwa nacho, ila baada ya kufeli nikasema so kukubali kufeli moja kwa moja, niweze kuchomoka, niweze kuongeza labda idea fulani, nirudi na kasi mpya.
Of course.
Nilichomoka kidogo nikaingia maeneo ya South kwenda kuongeza idea fulani. So mwanzo kama unavyoelewa nilikuwaga fundi mzuri yeah.
Yes. Najua.
So ufundi wangu nilikuwa tu ni wa kutengeneza magari, pikipiki na mambo mengineyo, lakini bado nikahisi kwa sababu nimehangaika nalo hili swala, sio chachu ya kunikatisha tamaa kwamba niweze kukata tamaa pale nilipoanzia.
Of course.
Lazima niweze kutoka nikajifunze zaidi ili nije uweze kuwa ikiwezekana mbeleni nifungue hata kampuni yangu. Na mimi namshukuru Mungu nimeweza kujipa moyo, nimefaulu, nikaamua kuingia South, nimefika pale nikutana na wadau. Ilikuwa ni changamoto sana.
Yes, okay. Baada ya kwenda South and then sasa hivi umerejea hapa Tanzania, yapi matarajio yako juu ya kitu ambacho ulichojifunza kwa Watanzania wote ambao wanakutazama sasa hivi?
Of course matarajio ni mazuri. So sababu kwa nilienda kikazi, sikwenda kutembea.
Najua.
Ambacho nilienda kule kwenda kujifunza nilihakikisha kwamba ya hichi ninachojifunza hapa nirudi nyumbani nikaonyesha utofauti fulani niliokuwa nao mwanzo na sasa hivi.
magari,
Kuna vitu vingi sana nimejifunza kupitia magari na nimerudi nyumbani tayari nimeviapproach vile vitu ambavyo nimejifunza na tayari na mimi niweza nathubutu kusema kwamba nimepiga hatua fulani ambayo nimejaribu mimi kufungua ofisi changu zaidi ya pale, na nipo na vijana wawili watatu ambao nashirikiana nao, ingawa bado natamani nifikie mbali pale ambapo nimefikia sasa.
Zaidi ya Sawa, umezungumza kuwa wewe kwa sasa hivi ni mwanaharakati na mwanaharakati ni mtu ambaye hana harakati moja tu. Utakuja ukuta huyu ni fundi magari, lakini hapo hapo unamkuta ni conductor, lakini hapo hapo unamkuta ni dalali. Yani sehemu anagawanyika kwenye sehemu nyingi nyingi.
Ukiachana na ufundi wa magari, kipi ambacho unachokifanya zaidi ya ufundi wa magari?
Ya, swali zuri sana.
Yes.
Kutoa nje ya magari, najishughulisha sana na masuala mazima ya ufugaji.
Ufugaji.
Ufugaji pia nadili sana na masuala ya nafaka.
Nafaka.
Ya.
Mchele,
mchele, maharage, Masuala mazima ya nafaka.
mahindi, maharage. Nakubali,
Bali ndo mwanaharakati. Bali harakati iweze kuendelea. So kufeli maisha sio mwisho wa maisha.
Unasema unafuga.
Yeah.
Unafuga kitu gani? Kuku, ng'ombe, bata? Maanake kwa vijana kama nyinyi kuku wanahitaji uangalizi mkubwa sana, ama mifugo inahitaji uangalizi. Kwako huoni labda pengine inakuia ugumu, au uko na familia maybe yeye ndo anatazama, kwa sababu mwanaharakati ana move mara nyingi anakuwa anasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwako haikuathiri labda kwenye harakati zingine katika swala zima la ufugaji?
Of course changamoto zipo. Changamoto mbalimbali, hakuna kitu chochote ambacho hakina changamoto.
Of course.
Lakini tunajaribu kumaintain muda tuweze kupiga huku na huku.
Okay.
Huku ofisi kama nilivyokuambia, ofisi yangu hii ambayo nimeifungua ya masuala mazima ya garage. Yuko na vijana ambao asubuhi wanawahi kuamka na kuendelea.
Okay.
Ila mimi mwenyewe napowahi kuamka asubuhi naingia katika mchakato mzima kwa kweli masuala yangu ya ufugaji.
Of course.
Changamoto ni nyingi unazokutana nazo, lakini ukiweza kuzimaintain muda wako sidhani kama unaweza kufeli. Kila kitu ni moyo.
Mpaka sasa unamiliki mbuzi wangapi? Labda pengine Mwamba anatamani kujua sasa hivi, anayekutazama kupitia Dimelloh TV anatamani kujua kwamba Mwamba amekuwa mwanaharakati na anatamani pia nijifunze kupitia yeye. Amesema kuwa yeye ni mfugaji, ni fundi, lakini pia ni mkulima na anahusika na masuala mazima ya nafaka. Hivi kwenye nafaka umesema una nani? Hizi ni unanunua ama unalima mwenyewe? Maana
Nafaka kwa sasa ninanunua.
Unanunua.
Sijafikia kile kiwango cha kuweza kuandaa mashamba na kulima mwenyewe, ni kujikita sana sababu muda huo bado. Bali ninachokifanya sana nakuwa ni mdau wa kuemea mazao kipindi kama hichi, mfano kama mwezi tunaofuata mwezi wa 6 nategemea kuvuna mpunga, ingawa baadaye kidogo imekuwa changamoto kutokana na hali ya hewa, mvua sasa hivi zimekata. Kwa kule sehemu ambayo unafanya zile zabuni zako kutafutia ile bidhaa ni ya kuia ugumu sana.
Yes, matajiri wakubwa hapa Tanzania kwa haraka haraka wanalima sana ili kupata zile nafaka, kwa mfano mpunga, mahindi na kadhalika. Wewe hujawahi kuwaza swala la kulima ili zile nafaka ziwe zinatoka kabisa mkononi mwako, kwa sababu tayari umeshasema kuwa wewe ni mwanaharakati na mwanaharakati ni lazima uwe na chaneli tofauti tofauti. Haujaona kuna athari yoyote juu ya hawa watu ambao unapoenda kununua, sio pale kwenye ile swala zima la kusema kwamba mimi sasa hivi naenda kunani, eh? Hujaona athari yoyote na wala hujatamani?
Athari zipo.
Na hujatamani kulima wewe?
Na natamani sana iwe hivyo, lakini kila kitu kama nilivyokuambia, kwa sababu muda mrefu sana sipo. Kwa huu muda mchache ambao nimerudi tayari, kwanza nimerudi tayari naambiwa kujifunza, kila kitu kinahitaji kujifunza.
Of course, kila kitu.
So kama kununua mazao nilipata elimu kwa wadau ambao wameshaanza kufanya ile bidhaa, walinipa njia, pita hivi pita hivi, nikakaa chini nikazichunguza, nikafikiria, nikaona kweli inaweza kuleta kitu fulani. Kwa hata kwenye kilimo pia natamani niwe mdau mzima wa kulima, lakini kilimo kama unavyoelewa, kilimo sio cha kukurupuka. Kikurupuka kilimo, maisha yote unaweza ukatoka na ukajutia kwa nini.
Unahisi kwenye kilimo kwa sasa hivi wewe ulivyofikia na kwa haraka ninavyokuona, unaweza ukawa unafeli wapi? Kwenye pesa za kulimia, kwenye maeneo maybe ya kulima, kwamba nimekosa eneo mimi Ochu sasa nimekosa eneo la kulima, ili kusudi hata mtu ambaye sasa hivi anakutazama kupitia Dimelloh TV aweze kusema kwamba Mwamba namfahamu, maybe aje kama vipi, mimi nitampatia eneo. Changamoto kwako ni ipi? Labda ni pesa ama ni eneo ama ni msimamizi?
Ya, changamoto nasubutu kusema kwamba sio hela wala sio eneo. Changamoto ni muda.
Ni muda.
Changamoto zima ambalo linaniwia kwa sasa ni muda.
Hivi ni kweli inaweza ikawa time au ndo wanaharakati? Hebu tuambie issue nyingine unayofahamu.
Harakati.
Ukiachana na hii, ni kweli tu hizi hizi za magari pamoja na nani ndo zinatusababishia kweli time inakuwa ni
Ya, subutu kusema kwa upande wangu mimi nasubutu kusema ni muda, kwa sababu kilimo kinahitaji muda mwingi huo msimamizi. Kilimo tofauti kama na ofisi ya garage ambayo nimefungua. Pale tayari na vijana ambao naamini kwamba wanaweza kuendeleza hata kama misipo hata mwezi, miezi miwili mitatu. So changamoto inakuja kwenye kilimo ni sawa kama kwenye ufugaji. Kwa nini nimeamua kuacha ofisi ile ya garage nimekuja kujikita kwenye ufugaji?
Sababu ufugaji unahitaji ufuatiliaji siku hadi siku, muda hadi muda, uweze kujua maendeleo ya vifaranga vyako umefikia wapi, stage gani, kunahitaji kuna magonjwa. Hasa ndio katika kilimo kuna changamoto kama hizo. Sasa sitoweza ku maintain vitu viwili, kwamba ni maintain ufugaji afu niweze kwenda shambani.
Yes, okay. Dakika chache tunarudi. Bwana mpenzi wa Dimelloh TV ambaye kwa sasa unatutazama, hakikisha una subscribe akaunti yetu ya Dimelloh TV ambayo itakuwa inakuletea matangazo kemkem. Kuna vingi ambavyo vinakuja kupitia Dimelloh TV, na hapa leo kama unavyoona tuko na mwanaharakati ambaye kitambo sana tulipotezana na sasa hivi tumeonana na kuweza kuzungumza baadhi ya harakati ambazo anazozifanya. Unafeli wapi ili kujipatia baadhi ya taarifa ambazo zinatoka hazitoki nje na Dimelloh TV. Hakikisha unabonyeza alama ya kengele yenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kupata matangazo yetu bora na kabambe kabisa. Na pia wadhamini wetu wa kipindi chetu hiki kwa leo, Dimelloh Furniture, ambao wote wanakuwa wanahusika katika utengenezaji wa vifaa vya samani ya ndani kama vile kabati, cabinet kitchen, lakini pia kitanda na kadhalika. Hakikisha unatutafuta Dimelloh TV, aidha unaitafuta Dimelloh Furniture kwa kupitia namba za simu 0652924032. Ukinipigia umepata kila kitu. Okay. Ochu, ulizungumzia kwamba unafuga.
Yeah. Ndio.
Na kwenye ufugaji soko lake unalionaje?
Soko ni zuri.
Yes.
Soko ni zuri, soko lipo. Siwezi kukatisha mtu tamaa kwa sema soko katika ufugaji ni baya au so.
Yeah.
Kikubwa ni uvumilivu.
Uvumilivu.
Uvumilivu. Ukiweza kuwa uvumilivu katika masuala mazima ya ufugaji, basi sidhani kama ipo siku weza kulani ufugaji.
Okay. Okay.
Ufugaji unalipa, ufugaji unatoa, ila ni kujituma. Uwe na moyo wa kujituma na kujitoa zaidi.
Sawa, una yapi ya kuambia watu ambao wanaotazama interview hii leo kupitia Dimelloh TV na kupitia wewe mwanaharakati, ambao kuna mtu mwingine sasa hivi anatamani kujifunza kupitia wewe. The way pale mwanzo ulipokuwepo na ni tofauti na sasa hivi, si ndio? Umezunguka baada ya kutoka pale South nini kwa ajili ya utengenezaji wa magari. By the way tunafahamu na sasa hivi pia umerudi na harakati zingine za ufugaji pamoja na kilimo, japo pia hujaingia in deep kwenye kilimo, kwa sababu ili nikuone kweli umeingia in deep, Bwana Ochu, unatakiwa uende ukakodi mashamba Morogoro ama uje kule Pongwe Kiona Pwani, tuje tukukabidhi mashamba ili ulime uweze kuwa motivate na watu wengine. Sasa yani una yapi ya kuambia watu ambao wanakutazama hivi leo kwa kupitia interview hii? Watu wanakutazama hivi, uamini kama watu wanakutazama kupitia Dimelloh TV bro?
Yeah, naelewa of course ni sahihi unachokiongea, na mimi ni muumini mmoja kuweza kuhamasisha vijana wenzangu.
Yeah. Yeah.
Yaani napenda sana kuhamasisha vijana wenzangu kwa sababu moja au nyingine.
Yes.
Hata mimi naelewa ni maisha gani ambayo nilitokea.
Yeah.
Changamoto zipi ambazo nilipitia, vikwazo vigingi ambavyo tumevivuka.
Yes.
Wewe mwenzangu ndio yangu wazee umeelewa kila kitu, sio kwamba uelewi.
Of course, yeah.
Lakini of course pale sikuweza kukata tamaa na sikuweza kurudi nyuma.
Yes.
Nikasema kuteleza sikuanguka.
Yeah.
Wacha hapo tupoanzia, tulipoishia niweze kuanzia hapo.
Okay.
So kama hivyo nimetoka, nimekutana na wadau wamenipa mawazo twende wapi, nimetoka nimeenda South, nilichokifuata kule nikiapproach, nimerudi, nikaamua sasa nirudi nikifanyie kazi, naendelea kukitekeleza. So nimerudi nimepata pawa mawazo mapya. Unajua unapotembea unakutana na mengi.
Yeah.
Na unapotembea ndo unajifunza vitu vingi sana. So nimetoka pale, nimerudi, nimepata idea nyingine kuingia kwenye ufugaji, nikajaribu. Nikaona kweli ufugaji unalipa. Kwa hiyo mimi najaribu kuwaita vijana wenzangu. Tusikae tu na kujiachia.
Wasikae na kujiachia.
Wasikae na kujiachia.
Wale ambao wanaokaa nyumbani tu kwamba wanasubiri kula.
Bwana wanaokaa nyumbani ya.
Vijana ambao mara nyingi muda mwingi wanakuwa wanakaa home nini kusubiria kula na kulala, ingawaje zipo harakati nyingi ambaye mtu anakutazama anatamani, kwa nini na mimi nisiwe kama Ochu? Yeah?
Ya, subutu kusema kwamba hivi vijana nasubutu kuambia kwamba wasiwe waoga kujaribu.
Wasiwe waoga kujaribu.
Wasiwe waoga kujaribu.
Yes.
Kuzaliwa maskini inawezekana, la kufa maskini haiwezekani.
Haiwezekani.
Sio lazima. Kama sio kwamba nimetoboa.
Ushatoboa wewe mwanaharakati.
Ila kuna ile unapotembea kuna elimu fulani ambayo unaipata.
Yes.
Hata mimi mwanzo nilikuwa muoga. Nilikuwa muoga na kile nitaka kujaribu na subutu kusema, je, nitatoboa kweli? Ndugu anatengenezwa pale sehemu ambayo wewe mwenyewe umefika.
Au sio?
Ndugu sio lazima kuzaliwa nao.
Au sio? Kwa hiyo nataka uniambie wewe ulitoka hapa town kwenda South Africa, ulikuwa una connection yoyote?
Kwa sababu Mimi nimetoka hapa kwenda South, sikuwa na yani connection yoyote kwamba labda nitaenda South nitafikia kwa nani au nitaenda kufanya.
Kipi ambacho kilikusaidia kutoka hapa TZ kwenda South kwa ajili ya harakati zako?
Kujiamini.
Kujiamini.
Kujiamini. Yani kujiamini kwangu na kuendeleza ndoto yangu, nataka nifikie wapi nifikie. So wito mkubwa kwa vijana wenzangu, kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi, maendeleo yapo mengi. Kikubwa hakikisha unafanya kazi yenye uhalali ambao haitakuleta athari yote kwako wewe. So nawakaribisha sana katika masuala mazima ya ufugaji kwa sasa. Kwa sababu kuna masuala mazima ya taaluma ya kiufundi, nitakudanganya au nitawaongopea. Huwezi kutoka tu leo ukaweza kuwa fundi, lakini unaweza ukatoka leo tu ukawa mfugaji. Sababu elimu ya ufugaji kidogo ni nyepesi kuipata, ni mazingatio machache, ila elimu ya taaluma kidogo ni ngumu.
Na kuona pia umevaa kacha ya Simba mnyama.
Nilijua tu sababu sinajua kweli mtani.
Na ndio maana pia nikakuwekea kinywaji.
Eh, ndio.
Hiki kinywaji cha Mo, tajiri yako.
Hii tajiri yangu.
Sasa kule unakwenda mzee, utaweza kweli? Maanake ni Msauzi yule.
Kule natoboa. Kwa nini sitoboe wakati bosi wenyewe ndo katika kamati ile timu inakuzwa, bosi wenyewe alikuwepo katika
Kwa mwanangu hadi kumtumia Mwamposa pale ndo leo
Ni kitu pekee. Sisi bwana tumeamua sasa kushirikisha viongozi wa dini.
Au sio?
So tuna tamaduni yetu tunaikuza.
Au sio?
Kwa sababu wengi wanaamini kwamba mpira ni uchawi.
Basi haya, tuimbe ile nyimbo moja ile ya Alikiba ile. Sio leo toka zamani,
mnyama ana mpinzani.
Shout out sana kwa Ochu, na leo nilikuwa naye hapa makao makuu ya Dimelloh TV, lakini pia nikiangalia jumbe zangu hapa mbili tatu, namuona mwanangu Chuga kutokea Mbezi ya Mbezi Beach Dar es Salaam, anasema nimekupata sana Dimelloh na Osman ametisha sana, mwanaharakati kutokea South pia amehangaika mno, nampata vizuri. Lakini pia shout out sana kwa Musa Kitamu na kati ya Kimange pale, au sio? Jumbe ni nyingi, yes, jumbe ni nyingi na wengi wanajaribu kukusifia bro. Wengi wanajaribu kukusifia. Hafizi Osman na kati ya Zanzibar, yes, nimekupata kinoma blaza, ametisha. Yes, mwanadada Walda naye anasema pia hizo ndevu anaongea kama Al-Qaeda vile. Yes, okay, nimekupata. Yes, anaitwa Mama Abubakari Bonge na kati ya hapa hapa Keko anasema mwanangu, nimekupata vizuri na uko vizuri, umemfanyia interview kakaako. Nashukuru sana bi mkubwa kwa kunipa blessing. E bwana, washikaji wamekupa baraka. Lakini sijaona baraka za Simba hapa.
Nashukuru sana. Baraka za Simba Hamna.
wote ina maana ni watu wa Yanga au hawajakuona?
Baraka za Simba tayari zimeshapita na mpaka sasa unaona nchi ipo shwari.
Au sio?
Yeah.
Of course leo tumejifunza vitu vingi na watazamaji pia wamejifunza vitu vingi. Shout out sana kwako na Mwenyezi Mungu pia aendelee kukubariki kwenye vitu vyote ambavyo unavyovifanya kupitia ufugaji, ufundi pamoja na kilimo ili kusudi kila mtu aweze kujua ni namna gani. Ila jambo moja tu mtazamaji pengine anatamani kusikia hadi utaji na namba ya simu ambayo anaweza akapata hivyo vitu, yaani vitu anaweza akavipata kwamba hivi ndo utapata kupitia kwangu mimi, kuku pamoja na mifugo na nafaka mbalimbali. Wako wafanyabiashara wanakutazama, hebu zungumza machache ili tumalize.
Ya, nashukuru sana. Mimi napatikana maeneo ya Keko, Magurumbasi na katika mitandao ya jamii natumia 0672 56 74 60 na 0753 75 18 87. Anaweza kunipata kwa namba hiyo kwa ushauri. Kwa ushauri kikubwa ni ushauri. Yaani kikubwa ni ushauri. Sababu mimi mwenyewe nilishauriwa.
Huna mambo mengi. Huna mambo mengi.
Sina mambo mengi sababu sidhani kama nitakwambia fanya hivi. Kikubwa nitakupa ushauri, ushauri nitapokupa na wewe utaenda kuufanyia kazi. Ushauri ni bure. Kama ilivyokuwa elimu ni bure. Nakupa ushauri.
Bwana, nakubali sana. Shout out sana kwako na uwe na siku njema.
Nashukuru sana.
Mpenzi wa Dimelloh TV, leo nilikuwa niko na mwanangu kitambo hicho hatukuonana.
Nashukuru sana.
Kupitia Dimelloh TV nikaona nimvute kwa sababu sasa hivi pia amekuwa ni mwanaharakati mkubwa sana. Wapi na wapi tukakutana wapi? Hapa ni makao makuu ya Dimelloh TV. So vibaya, hata wewe pia ukiwa una kitu chochote ambacho unatamani pia na Watanzania wengine waone, Just utaniambia ili kusudi na mimi niweze kufanyia interview kali kupitia Dimelloh TV. E bwana, shout out sana. Kumbuka kusubscribe TV yetu ili uwe wa kwanza kujipatia habari kemkem. Vipo vipindi vingi ambavyo vitakavyokuja hapo mbele. Hiki kipindi tutakiandaa kikiwa kiko live na nitakuwa na vipindi ambavyo nitavipa jina hapo baadaye. Kwa sasa hivi tuiache, lakini nitakuja baadaye kujitambulisha kwenu na mimi ni nani na hapa tutafanya nini na kipindi kitakuwa kinaitwaje kupitia Dimelloh TV. Usisahau kusubscribe. Bye.